Ya leo tuko na shukrani tukikuja mbele zako sababu ya vile umekuwa pamoja nasi. Tunainua jina lako na tunakushukuru. Na wakati huu ambao umetenga ili tuweze kusikia kutoka kwako, Baba, tunajikabidhi mikononi mwako ili Baba usemezane nasi, utufunzwe na uturekebishe mahali tunaweza kuwa tunafanya makosa, ili Baba tuishi kwa upendo wako na tuishi kwa baraka zako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asubuhi ya leo nimeokoka na ninashukuru Mungu sababu amekuwa pamoja nami, na pia nashukuru Mungu sababu mnaonekana mkiwa na furaha. Najua baraka za Mwenyezi Mungu ziko pamoja nanyi, si ni kweli? Ningetaka tusome kutoka kitabu cha Genesis 17, in the book of Genesis 17, kitabu cha Mwanzo 17, in the book of Genesis chapter 17 from verse 1. Genesis 17 from verse 1. Twende pale. Genesis 17 from verse 1. Nafikiri kila mmoja amefika pale, acha tusome. When Abraham was 99 years old, the Lord appeared to him and said, I am the Almighty God, obey me and always do what is right. I will make my covenant with you and give you many descendants. Abraham bowed down with his face touching the ground, and God said, I make this covenant with you. I promise that you will be the ancestor of many nations. Your name will no longer be Abram, but Abraham, because I am making you the ancestor of many nations. 6. I will give you many descendants, and some of them will be kings, and you will have so many descendants that they will become nations. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua si mara ya kwanza kusikia hii ama kusikia ujumbe wa wakati Biblia inasema Abraham, huyu alikuwa ni Abraham kabla hajabadilishiwa jina, alikuwa anaitwa Abraham. Akiwa na miaka 99, 99 years, Mungu akatokea kwake akamwambia, that is verse 1, inasema, I am the Almighty God, obey me and always do what is right. I will make my covenant with you and give you many descendants. Huyu ni Abraham akiwa miaka 99. Tunaona Mungu akinena naye akamwambia, ukinitii na kushika amri zangu nitafanya agano na wewe. Na unaona lile agano Mungu anaahidi pale, anasema nitafanya kizazi chako kiwe kingi, kiweze kuongezeka, na kutoka katika kizazi chako nitatengeneza mataifa, mataifa mahali kutakuwa na wafalme wengi.
Amen.
If you read in verse 4 inasema, I make this covenant with you. I promise that you will be the ancestor of many nations. Your name will be no longer be Abram, but Abraham, because I am making you the ancestor of many nations.
Amen.
6. I will give you many descendants, and some of them will be kings. You will have so many descendants that they will be nations. Hallelujah.
Amen.
Nataka uone Abraham wakati huu Mungu ananena naye alikuwa 99 years old. Nataka uangalie wakati huu mtu ambaye ako na miaka 99, uangalie hali yake. Physically utaona sana sana watu ambao wako 99 years hata wameanza mwili yao huwa imeanza kuinama, na wengine huwa wanatembea wakijisaidia na kwa kijiti. Ile sijui inaitwa walking stick, sababu amekuwa wakonge. Abraham akiwa 99 years old hakuwa na mtoto. Ni vyema uelewe hivyo, hakuwa na mtoto, na ndivyo wakati ndio Mungu anatoka anakuja kuongea naye, anamwambia nataka kufanya agano na wewe, wewe uendelee kutii neno langu na amri zangu, nami nitafanya kizazi chako kiwe kingi, na kati ya kizazi chako Kutakuwa na mataifa na kutakuwa na wafalme. Nataka uone wakati huu Mungu anaongea naye, hana mtoto hata mmoja, na umri wake bado umesoga sana, 99 years. Ni kama siku hizi tunawaita guka, si ndio? Si 99 years ni guka huyo. Mungu ndiye anatokea anamwambia, nitafanya kizazi chako kiwe kingi. Na nataka tusome pahali pengine uone vile Abraham alifanya. Twende in the book of Romans chapter 4. In the book of Romans chapter 4 verse 18. Romans chapter 4 verse 18. Romans chapter 4 verse 18, Biblia inasema Abraham believed and hoped even where there was no reason for hoping, and so became the father of many nations, just as the scripture says, your descendants will be as many as the stars. He was then almost 100 years old, but his faith did not weaken when he thought of his body, which was almost practically dead, or of the fact that Sarah could not have children. Verse 20, his faith did not leave him, and he did not doubt God's promise. His faith filled him with power, and he gave praise to God. Verse 21, he was absolutely sure that God will be able to do what he had promised. That is why Abraham, through faith, was accepted as righteous by God. The words, he was accepted as righteous, were not written for him alone. They were written also for us who are to be accepted as righteous, who believe in him who raised Jesus our Lord from death. Because of our sins, he was handed over to die, and he was raised to life in order to put us right with God. Kwa hivyo pale mstari wa 18 unaona aliweka tumaini lake, Abraham aliweka tumaini lake ndani ya Mwenyezi Mungu, hata kama hakuwa na sababu yoyote ya kuweka imani yake ndani ya Mwenyezi Mungu. Mahali inasema ya kwamba verse 19, he was then almost 100 years old, but his faith did not weaken when he thought of his body, which was already practically dead, or of the fact that Sarah could not have children. Sijui kama hiyo Kiingereza mnakielewa. Mahali inasema Abraham aliweka tumaini lake ndani ya Mwenyezi Mungu hata kama hakukuwa na sababu ya kuweka tumaini. Sababu inasema miaka 909 ama miaka 99, Biblia inasema he was almost, ama wengi wetu tunajua ya kwamba watu wakifika miaka 80, 90 hapo wengi huwa wameaga. Lakini 99 years Abraham alikuwa hai. Na wakati huu ndio unaona anapatiwa tumaini ya kwamba atapata mtoto. Na Biblia inasema he was almost dead. Hiyo inaelezewa pale mstari wa 19. He was then almost 100 years old, but his faith did not weaken when he thought of his body, which was already practically dead, or of the fact that Sarah could not have children. Ukiangalia Abraham akiwa na miaka 99, naye Sarah akiwa na miaka 90, alafu mtu wa miaka 90 ndiye anaambiwa atapata mtoto. A person of 99 years and another one of 90 years wanaambiwa atapata mtoto. Siku hizi ukiambia mtu kama huyu ati atapata mtoto, atakwambia acha kunichezea. Si ni kweli? Ukiambia guka yako atapata mtoto, si atakwambia uache mzaha. Na kama utakuwa na kijiti hapo, si atakutandika. Sababu ataona kama unacheza na yeye. Lakini Mungu ndivyo aliambia Abraham, akamwambia utapata mtoto. Wacha hii ati unasema miaka 90. Siku hizi mtu wa miaka 60 umwambie atapata mtoto, hata atakuchapa. But these people waliweka tumaini lao ndani ya Mwenyezi Mungu na hakutigizika. Na Biblia inasema sababu ya kuweka tumaini lao ndani ya Mwenyezi Mungu, Abraham was made righteous. Mungu akamfanya mtakatifu sababu ya kuweka tumaini lake ndani ya Mwenyezi Mungu. Na ndugu zangu, haya maandiko yameandikwa sababu yetu.
Ili mtu wakati anasoma hili neno ama anapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache kuangalia mambo yale ambayo yanaonekana, sababu imani si mambo tu ya mambo yale ambayo yanaonekana, bali mambo yale ambayo hayawezi kuonekana kwa macho. Imani ni tumaini ya mambo yale ambayo hayaonekani kwa macho, sababu kama umeweka tumaini lako kwa mambo yale yanaonekana, bali hilo si tumaini. Tumaini ama amani, imani ni kuwa na tumaini kwa mambo yale ambayo hayaonekani ama yale yanaonekana kama hayawezekani. Abraham akiwa na miaka 99 akajua ya kwamba Mwenyezi Mungu ako na uwezo wa kutimiza kile ambacho alifanya ama alisema. Na tunaona sababu ya hayo Mungu akamfanya awe mtakatifu. Siku ya leo Mungu ndiye ananena nasi. Pengine kuna jambo huo naomba sana sana sana, na pengine Mungu akakuja akakwambia hili jambo ambalo naomba nitakuja kukutimizia wakati wake ukifika. Na maybe wakati unaona miaka bado inaendelea, tuseme kama ni masomo, wewe uko standard 5 ama uko standard 8 ama uko form 1 ama uko mahali pale, unashindwa sasa, na niko karibu kufanya mtihani wa mwisho, itakuwaje? Na ukiangalia alama zako zile unapata pale si za kupendeza vizuri. Mungu anakuambia uweke tumaini lako ndani ya Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Wewe ukiwa baba, pengine unaangalia watoto wako unaona hawafanyi vizuri. Wewe ukiwa mama, unaangalia boma yako unaona unashindwa itaendeleaje. Ni vyema tuweke tumaini letu ndani ya Mwenyezi Mungu. Sababu ya kuweka tumaini, Abraham wakati aliweka tumaini lake ndani ya Mwenyezi Mungu, Biblia inasema akafanya mtakatifu. Na ndio verse 18 inasema Abraham believed and hoped even when there was no reason for hoping, and so became the father of many nations, just as the scripture says, your descendants will be as many as the stars. Hicho Mungu ambacho alikuwa amesema, Mungu alikuja kutimiza, sababu Baba yetu aliye mbinguni ni mwaminifu. Na ndio ndugu zangu na dada zangu, nataka kumuhimiza ya kwamba ni vyema tuweke tumaini letu ndani ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa wewe ni mkulima na ukienda kwa shamba unaangalia vile mimea inafanya, pengine unaangalia hakuna mvua, pengine hukuweza kuweka mbolea ambayo inatosha, una shida sasa, matokeo itakuwaje? Ni vyema uweke tumaini lako ndani ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati mmoja, wakati wa Isaac mtoto wa Abraham, kulikuwa na kiangazi kikubwa sana, na hawa walikuwa na shida watafanyaje. Lakini baada ya hicho kiangazi, Biblia inasema Isaac alienda akapanda, na baada ya kupanda akapata mavuno mengi sana. Kwa hivyo hata wewe uko na nafasi ya kutenda wema. Wewe uko na nafasi ya kuweka tumaini lako ndani ya Mwenyezi Mungu. Haijalishi yale mambo ambayo unapitia kwa wakati huu ama yale mambo ambayo unaomba Mungu akutimizie. Wakati wa Mwenyezi Mungu ukifika, lazima atatimiza hicho ambacho unaomba, sababu yeye ni wa kuaminika. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu ni wa kuaminika. Usiangalie vile mambo yanaendelea. Kwa mfano, wakati kama huu tunaelekea wakati wa uchaguzi, pengine unashindwa sasa, yule kiongozi ataongoza hii Kenya, ataongoza kwa njia gani? Ni vyema tuweke tumaini letu ndani ya Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuomba, tuombe sababu ya nchi yetu, tuombe sababu ya mambo yale ambayo yanatusumbua.
Amen.
Naye Mungu akiona vile tumeweka tumaini letu ndani yake, atakuja kujibu maombi yetu, sababu yeye ni mwaminifu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Abraham akiwa 99 years hakumwasi Mwenyezi Mungu. Hakumwasi Mwenyezi Mungu. Hakusema nimeishi miaka ya utakatifu na yeye Mungu hujanipatia mtoto. La, hivyo sivyo alifanya. Yeye aliendelea kugoja Mwenyezi Mungu, akaweka imani yake ndani ya Mungu. Na wakati wa Mungu ambapo ulifika, tunaona Mungu akikuja kutekeleza kile ambacho aliahidi. Kwa hivyo ni vyema tuendelee kuweka imani yetu ndani ya Mwenyezi Mungu. Biblia inasema Abraham akaweka tumaini yake ndani ya Mungu hata kama hukuwa na sababu yoyote ya kuweka tumaini. Sababu 99 years ukiambiwa wewe utapata mtoto, okay, wewe Abraham angepata, lakini Sara akiwa 90 years, unaona sasa kulikuwa na ugumu pale. Lakini Mungu alitengeneza njia mahali hakuna njia.
Amen.
Ni vyema ujue hata wewe atakutengenezea njia.
Amen.
Mungu huwa anatengeneza njia.
Amen.
Kuna wakati nilimsomea hapa Wakati wa Musa, wakati alikuwa anaongoza Waisraeli na wakafika mpaka pale at the Red Sea, na wakiwa pale wakaangalia nyuma, wakaona Firauni na jeshi lake linawakimbiza. Mbele yao ni ziwa liko pale mbele, wanashindwa wafanye nini? Hawezi pita kwa hiyo bahari, na nyuma yao wanajeshi ndio hao wanakuja na wakimbiza, warudishe kwa ile nchi ya utumwa. Wakashindwa wafanye nini? Lakini tuliona Mungu akaambia Musa anyoshe fimbo yake juu ya maji, na wakati alinyosha, Mungu akatengeneza njia, na katika bahari kukuwa na nchi kavu.
Amen.
Yale mambo ambayo huwezi kutarajia, Mungu huwa anatenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio naona Mungu, ni Yesu akasema yale mambo ambayo hayawezekani kwa binadamu yanawezekana kwa Mungu.
Amen. Amen.
Wakati umeweka mbele ya tumaini lako ndani ya Mwenyezi Mungu, hicho ambacho unaona kama ni kigumu, hicho ambacho kinakulemea, Mungu ako na uwezo wa kukiondoa mbele yako.
Mm.
Mungu akatengeneza njia katika bahari na Waisraeli wakapita, wakaweza kuvuka mpaka ng'ambo ile ingine. Wale watu nao walibao walikuwa maadui wao ambao walikuwa na wakimbiza, Mungu akawaangamiza kupitia hao maji.
Amen.
Kwa hivyo unaona vile Mungu anatengeneza njia mahali hakuna njia. So Abraham when he was 99 years old, Mungu akakuja akampatia ahadi, akamwambia nitafanya kizazi chako kiwe kingi sana, na katika hicho kizazi kutakuwa na mataifa na kutakuwa na wafalme. Wakati huu Abraham akiangalia, anaona hakuna tumaini, sababu hakuwa na mtoto hata mmoja. Na kuna mahali Biblia inasema Mungu akasema, Biblia inasema Abraham alikuwa anaona kama mfanyikazi wake ndio atarithi mali yake, lakini Mungu akamwambia hapana, si mfanyikazi wako ambao atarithi mambo yako, bali mtoto wako. Mtoto wako ndiye atarithi mambo yako yote. Na hivyo ndivyo Mungu alifanya, akakuja akampatia Isaac.
Amen.
Si haya maneno tunayajua vizuri.
Mm.
Kwa hivyo ni vyema tuweke tumaini letu ndani ya Mwenyezi Mungu. Hata wakati hakuna njia, eka tumaini lako ndani ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hata kama uko pale jangwani na uko peke yako, mahali una shida, utafanya nini? Hata Elijah tunaona wakati kulikuwa na ukame, tunaona kuna mahali aliambiwa aende akakae, na Mungu akatengeneza mto, na pia Mungu akawa anampelekea pale mkate na nyama asubuhi na jioni. Biblia inasema it talks of ravens. Ravens sijui zinaitwaje kwa Kiswahili. Ravens ndizo zilikuwa zinampelekea chakula. Ndege anaamrishwa, akaamrishwa wakati wa Elijah, hao ndege wapelekee Elijah chakula asubuhi na mchana, mkate na nyama. Sijui haya maneno huwa inaonekana kama ni magumu, lakini vyema ujue Mungu anatengeneza njia.
Amen.
God makes way where there is no way. Kwa hivyo hata wewe ujue ya kwamba wakati umeweka tumaini lako ndani ya Mwenyezi Mungu, Mungu atakuja na atatengeneza njia katika maisha yako. Pengine unashindwa hilo jambo liko mbele yako, unashindwa hili litatatuliwa aje? Lakini Mungu anakupatia tumaini asubuhi ya leo ya kwamba bado anakuwaza mambo mazuri na atatengeneza njia. Akatengenezea Waisraeli pale at the Red Sea, akatengeneza njia, jambo ambalo si la kawaida. Bahari likajitenga na kukawa na nchi kavu katikati ya bahari, na Waisraeli wakaweza kuvuka ng'ambo ile ingine. Bali na hayo, tunaona Jordan pia kulitengenezwa njia, na Joshua akaambiwa aweke mawe 12 pale katikati ya mto, ili Waisraeli wawe wakikumbuka ya kwamba kuna wakati mmoja Jordan ilikuwa imekaushwa na Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mungu alikuwa ametenga maji, pakawa nchi kavu, Waisraeli wakaweza kupita pale. Joshua akaambiwa weka mawe 12 ili Waisraeli wawe wakikumbuka hayo maneno. Haya, wakati wa Abraham naye tumeona ya kwamba wakati ako mzee sana, Mungu anakuja anamwahidi. Na ishara ya kujua ya kwamba Mungu alitimiza, tunajua Waisraeli. Si Waisraeli tunawajua.
Mm.
Waisraeli ni kizazi cha Abraham. Wacha, kwa damu. Hao ni kizazi cha Abraham. Kumaanisha ya kwamba Mungu wakati alitokea Abraham akiwa 99 years, kile ambacho alimwahidi alikuja kutimiza.
Amen.
Hata wewe kile ambacho unamuomba, ukiwa mtu ambaye ni mtakatifu, ukiwa mtu ambaye ni mwombezi, ukiwa mtu ambaye ni mtakatifu, ujue ya kwamba kile ambacho unaomba Mungu atakuja kutimiza.
Amen.
Usiangalie vile hali ilivyo, sababu ukiangalia hali utakufa moyo. Abraham hakuangalia miaka yake.
Amen.
He was 99 years. Na Biblia inasema hakuangalia hali yake ya mwili, bali aliweka tumaini lake ndani ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Naye Mungu akakuja kutimiza kile ambacho alikuwa ameahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujue Mungu anatupenda na Mungu anatuwaza mambo mazuri.
Amen.
Mungu huwa anatujali. Akiwa pale mbinguni, ujue kwamba huwa anakufikiria usiku na mchana. Kama wewe ukiwa mzazi, watoto wako ndio wanakusumbua, ujue kwamba Mungu anakujali na atarekebisha tabia ya watoto wako. Hata kama ni jambo lingine ambalo tuseme kama ni mambo ya fedha, ama kama ni biashara yako ambayo inakusumbua, ama jambo lile lingine, hata wale ambao wanasoma, tuseme ni kwa masomo na unaomba Mungu akusaidie uweze kufaulu katika masomo yako, ujue kwamba Mungu anasikia kilio chako, anasikia maombi yako na atakuja kukutimizia. Kwa hivyo tusikufe moyo, tujue Mungu anatupenda na anatuwaza mambo mazuri.
Amen. Amen.
Tuendelee kuweka tumaini letu ndani ya Mwenyezi Mungu, naye wakati wake ukifika atatimiza maombi yetu na tutakuwa tunaishi kwa furaha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asanti sababu ya kututia moyo asubuhi ya leo. Umetupatia mifano mingi ya vile ulitenda wema kwa watu wako, wale ambao waliweka tumaini lako ndani yako. Nasi tunaomba tusaidie, tuweke imani yetu na tumaini letu ndani yako, ili nao wakati wako ambao unafaa ukifika, uje uweze kututimizia yale tunakuomba. Ni asante sababu ya hiyo tumaini, ni asante sababu ya upendo wako na fadhili zako. Tuendelee kuwa pamoja nasi na baraka yako iwe pamoja nasi. Na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mungu ambariki.